Bana Kajala Masanja amemchinjia baharini mshikaji wetu Harmonize kwenye siku muhimu kama hii ambapo wengi tulizoea zile mambo kibao ambazo huwa zinafanyika siku hii muhimu kabisa ya Harmonize kuzaliwa kuja kuliona jua. Mimi nikujuze tu pia kwamba wewe ambaye umezaliwa tarehe kama ya leo, ulizaliwa na mshikaji anajulikana kama Harmonize Konde Boy bro, ambaye sasa hivi pia anafanya poa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. So congratulations pia mingi sana kwako. Miaka ya Konde Boy hii nayo imekuwa changamoto bana. Watu wanasema mbona kama unashusha hivi bana. Sasa hapa mimi nitakutajia miaka halisi kabisa ya Harmonize ambayo ametimiza kwa siku yake muhimu kabisa ya kuzaliwa, lakini pia nitakukumbusha kidogo nyuma kwa sababu kulikuwa kuna mambo za ages just a number kwenye mahusiano kati yake yeye pamoja na Kajala Masanja. Bana, so sema ndivyo kwa sababu hakuna namna, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda, lakini kwa sababu mara kadhaa pia tumekuwa tunaambiwa kuachana sio uadui na vitu kama hivyo hapo, watu wanasema bana kwamba kuachana sio vita. Yani mimi na tukizingwana bana imaanishi kwamba tumekuwa maadui nini au vipi? Vinawezekana kweli, lakini tumekuwa tukisubiri pia kuona maybe Masanja wa kuitwa Kaja atajishtukia kidogo, angalau basi mshikaji wako huyo wa zamani mwambie chochote. Mimi niseme kwamba kwa hali hii basi kweli ipo namna tumeiona chuki ya wazi kabisa, namna ambavyo Kajala muamini kwa chochote Harmonize, lakini pia basi hebu hata Paula jichanganye kidogo bana, posti baba vipi? Takie fresh tu birthday itakuwaje? Kwani kuna ubaya gani? Jama jama. Sio kesi bana. Harmonize kumekuwa na sintofahamu kubwa kwa sababu kwenye Instagram yake yeye ni kama alijaribu kutujuza kwamba eti katimiza miaka 29 sasa hivi, lakini tunarudi nyuma kidogo kwa sababu hizi mambo sio za kusahau sana. Harmonize bana, ukweli wa mambo uliopo ni kwamba huyu jamaa ametimiza miaka 33 mpaka leo mimi naye tunavyozungumza, wakati yupo kwenye mahusiano na Kajala Masanja ambaye alikuwa anatajwa kuwa na miaka 40. Sasa hivi Kajala anatajwa kuwa na miaka 41, Harmonize ana miaka yuapo 33. So utaelewa kwamba ilikuwa imekaaje kaaje. Ndio maana kuna posti fulani hivi utaziona zinapita kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kipindi ambacho Kajala Masanja amejipata yeye ni superstar hiyo time tunamwona kwenye TV. Harmonize pia ni kweli alikuwa zake huko Chito Holi akimwona Kajala Masanja kwenye television, na alikuwa anaamini pia kwamba one day nitakuja kufanya namna hapa. Leo Harmonize pia yupo kwenye hizo hizo television ambazo alikuwa anaonekana Kajala Masanja wana bang pamoja. Kwenye hili inabidi tujifunze pia kwamba no matter what au vipi, kila kitu kinawezekana under the sun bana. So ukiamua tu kupambana, pambana kabisa kwa ila yote, kwa sababu leo sio kesho ambayo wewe utakuwa nayo. Mimi nimesema pongezi mingi pia kwako wewe ambaye umefanikiwa kuzaliwa, ambao unasherehekea mfanano wa siku ya kuzaliwa siku ya leo. Umezaliwa na jamaa moja hivi konki msumbufu sana, jamaa ambaye amepambana kinoma noma, CEO mmoja mzito sana kutokea Konde Gang. Huyo hapa anaitwa Harmonize, alizaliwa tarehe hizi hapa, na hii ndio wiki ambayo yeye anaendelea kucelebrate maisha yake bana kuja hapa duniani. Lakini pia hii ndio wiki ambayo mamake na Harmonize alikuwa akilia sana kipande cha hospital au vipi vipi bwana. Mwezi ndio huu hapa pia bana, kuna mambo ya nyota nyota na nini, naona watu wanaongelea sana huko kwamba watu waliozaliwa mwezi wa tatu wana vijitabia fulani hivi. Hilo sitaliweka wazi, ila hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. So sema ndivyo kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi. Press ya money up down, twende sawa. Wewe nijuze tu kile ambacho utakuwa nacho, lakini kubwa zaidi sio mbaya kama utamtakia heri ya kuzaliwa mtoto wa Kimakonde kutokea Chito Holi uko Umakondeni, na kuja kufanya poa pia kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi, na sisi tuna enjoy kina manoma. Single Again ndo ngoma ambayo Harmonize ameiachia mpaka leo, na hii ndio ngoma ambayo anavuka nayo pia kwenye siku yake muhimu hii hapa ya mfanano wa kuzaliwa. Tumtakie kila la heri Konde Boy, na kwa niaba yenu basi mimi niseme happy birthday to you bro. Endelea kupiga mwingi kwa sababu game ya Bongo Flava pia bado inaendelea kuwakilishwa na ninyi ambao mnaendelea kupambana, yani ile kinoma noma. Naandikia kile ambacho tutakuwa nacho, lakini fahamu tu kwamba Masanja Kajala amemchinjia baharini mshikaji wake, kwa sababu miezi kama hii hapa mwaka wa jana mimi nafikiri tuli enjoy kinoma kwa sababu zile wishes zilikuwa za kutisha sana. Bana, Au vipi vipi?